Tusiifanye ndoa kuwa ni kitu kidogo tukamuita shekhe wakati wa ndoa, siku ya ndoa, au aje afungishe ndoa. Ndoa ilikuwa shekhe ashirikishwe mapema, shekhe awetoe ushauri wake mapema. Ndoa tusumbuke itaswihi vipi, tusisumbuke watu watakula nini. Ndoa tusisumbuke watu mwanamke atapata kabati, atapata kitanda, tusumbuke hii ndoa itasihi. Maana kuna baadhi ya ndoa zinafungishwa hazisihi kwa sababu zimepoteza utaratibu wa kisheria. Sasa haiwezekani jambo tukufu kama hili tukalifanyia maskhara. Lakini pia ndoa tusifanye maskhara ya kuchelewesha ibada ya ndoa, wakati ibada yenyewe tunaijua kwamba unapochelewa wewe kuzaa mapema ndivyo unavyochelewa nguvu za kuwasomesha hao watoto na kuwalea mapema. Hilo pia ulielewe. Unapochelewa kuzaa mapema ndipo unapochelewa nguvu za kuja kuwalea wale watoto na kuwatunza. Ndio maana baadhi ya watu waliozaa watoto wakiwa na umri mkubwa, kilichowatokea baadaye ni mtu kupata matatizo na kuzaa wajukuu. Akishawazaa wajukuu, kwa yale mapenzi, anashindwa kumwadabisha, anashindwa kumlea, anashindwa kumtunza, badala yake anamwacha mtoto akiwa hana nidhamu, yeye mwenyewe anamuita babu.